Na Mheshimiwa Duma Wuor Nyakach. Tuko hapa na Mheshimiwa Ben Kitur kutoka Nandi Hills, yuko hapa. Ben Kitur kutoka Nandi Hills. Honorable Kimaiyo kutoka Keiyo South, yuko wapi? Tuko hapa na Mheshimiwa Mark Nyamita kutoka Uriri. Tuko hapa na Kakuta Maimai, Kajiado East. Tuko hapa na Paula Buor kutoka Rongo. Tuko hapa kutoka Honorable Oron kutoka Kisumu Central. Tuko hapa na Tom Odege kutoka Nyatike. Tuko hapa na Joyce Bensouda Osogo daktari kutoka Homa Bay. Tuko hapa na Johnson Naika kutoka Mumias. Tuko hapa na Dr. Nyikal Seme. Tuko hapa na Walter Owino kutoka Awendo. Tuko hapa na Peter Masara kutoka Suna West. Tuko hapa na Bedzimba Kisauni. Tuko hapa na Mr. Honorable Arub Kadri, Speaker wa Mombasa. Tuko hapa na Mohamed Machele Mvita. Tuko hapa na Suleiman Shahbal, East African Parliament. Tuko hapa na Mheshimiwa Winnie Odinga kutoka East African Parliament pia. Tuko hapa na Mheshimiwa Senator Mohamed Faki. Tuko hapa na Mheshimiwa Mishi Mboko. Tuko hapa na Esther Passaris. Tuko hapa na Mheshimiwa Rosa Buyu. Tuko hapa na Mheshimiwa Tandi Meli. Zamzam Mohamed kutoka Mombasa. Tuko hapa na Fatuma Mohamed kutoka Migori. Tuko hapa na Mwalimu Orero kutoka Kibra. Tuko hapa na whip wetu, wacha huyo baadaye. Tuko hapa na Irene Mayaka nominated. Tuko hapa na Vincent Mugabe kutoka Likuyani. Tuko hapa na Mheshimiwa Oku Kaunya. Tuko hapa na Senator Eddie Oketch kutoka Migori. Tuko hapa na Senator Tom Ojienda. Tuko hapa na Dr. Ojiambo Oundo kutoka Funyula. Tuko hapa na Jalango kutoka Lang'ata. Tuko hapa na Honorable Judge George Aladwa Omwera wa Makadara. Tuko hapa na Elisha Odhiambo. Tuko hapa na Imran Okoth, former MP wa Kibra. Na tuko hapa na Nerea Okombo. Sijui huyu sijaona bunge lakini anataka kusimama labda. Sasa tuko hapo na Babu Owino pia ameongea hapa saa hii. Sijatambua nani. Tuko hapa na Hussein Waitan, mbunge wa Mandera East yuko hapa. Tuko hapa na Ali Wario kutoka Garsen. Nani mwingine? Amina Munyazi kutoka Malindi yuko hapa. Unajua sasa hivi sioni vizuri. Tuko hapa na Ruth Odinga, mbunge wa Kisumu. Tuko hapo na hiyo sura gani bana? Isa Boy, senator wa Kwale. Huyo nani? Tuko hapa na Onyango Koyo kutoka Muhoroni, Gertrude Mbeyu kutoka Kilifi, Mwaruma senator wa Taita, Eve Obara kutoka Kabondo Kasipul, Kaluma kutoka Homa Bay Town, Elachi kutoka Dagoretti North, Christine Ombaka Kisiaya, Asike nominated MP senator wetu wa ODM, Fatuma Masito kutoka Kwale, macho yangu ni mbaya, Rafael Bita Sauti Wanjala kutoka Budalangi, Ariko Namoit Turkana South. Sasa hii PK kutoka Kaloleni Kaya Elda. Tuko na Ken Chonga kutoka Kilifi South. Nani mwingine? Mbunge mtarajiwa ambaye ataapishwa tarehe 10 mwezi wa 12 kabla hujafunga bunge, anaitwa Boyd Were kutoka Kasipul. Mungu akikubali. Tuko pale na mtu
Catherine Omanyo.
Catherine Omanyo kutoka Busia. Hii ni Elsie Mwanda manani?
Elsie Mwanda yuko.
Elsie Mwanda yuko hapo kutoka Kakamega.
Bana, mbunge gani hii amekonda namna hii na iko chakula pale bungeni bana? Oh, Moses Omondi hajafika bunge bado. Akifika ndio atabadilika. Moses Omondi huyu wa Ugunja, hiyo sura itabadilika baada ya wiki mbili. Mbunge gani hana hata eh? Kizito, Mheshimiwa former MP Kizito yuko hapa wa Shinyalu. Fred Ouda former MP wa Kisumu Central. Nafikiri tumemalizia hapo. Sasa kwa sababu deputy party leaders wataongea na wanatoka katika sehemu tofauti tofauti, nimeombwa hapa nipeane nafasi chache chache kabisa ya dakika mbili mbili, wabunge wachache, sijui Kiswahili yangu kama iko sawa, kutoka hapa Pwani, kwa sababu tuko kwao nyumbani. Kwa hiyo nataka kuanza na hapa Mombasa. Nataka area MP anaitwa Machele ambaye ni kama Declan Rice ya Arsenal. Ni Mchele na yule ni Rice. Asema dakika moja, akifuatwa na Mishi Mboko Khamis na Rashid Bedzimba wakuje pamoja dakika moja moja.
Aya, ODM oye! Mambo yangu ni machache. Mwanzo nataka kuwakaribisha Mombasa, hapa Mvita, eneo bunge la Mvita, mujifeel nyumbani na mujivinjari na weekend yenu. Leo tuko hapa kusherekea miaka 20 ya chama. Hii chama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameitoa mbali sana na amekuwa na marafiki na mandugu wingi Kenya nzima. Hii chama Mheshimiwa alipendwa na Wakenya na yeye pia alikuwa anawapenda Wakenya wote. So sisi kama wapwani, kuna ndugu yetu kinara wetu Hassan Ali Joho yuko kwa serikali, si kutaka kwake. Yeye ameenda kwa serikali kwa appointment through Raila Amolo Odinga. Sisi kama wana pwani, kama kuna mazungumzo yoyote ya chama, watu wapite through Hassan Joho. Yeye ndo kinara wetu, yeye ndo amebeba chama kwenye pwani miaka yote haya. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Mishi Mboko.
Wanachungwa haye! Wapi nduru ya Baba Raila Amolo Odinga in absentia? Mimi nataka niseme sisi kama wanachungwa na kama Wakenya katika taifa la Kenya, leo sisi tuna kilio, kilio cha kumpoteza shujaa wetu, shujaa wa mageuzi, shujaa wa demokrasia, shujaa aliyetupatia katiba ambayo ilimtambua mnyonge, ilimtambua yule aliye wachache, ilitambua vijana, the Gen Z, katiba ambayo imeleta ukombozi. Baba Raila Amolo Odinga, baba wa ugatuzi, I am crying Baba today. I feel like putting myself down here today. You are supposed to be with us today here, Baba. Baba, we are crying. Lakini niseme sisi watu wa Pwani tukiongozwa na Ali Hassan Joho na Abdulswamad Sharif Nassir tunasema hatuachi mbachao kwa msala upitao. Chama chetu ni chungwa, chama kilichotuunda, chama ambacho kimetupatia viongozi chipukizi. Na niweze kusema katika chama tuheshimiane, tuwe na umoja. Tuko na viongozi pale juu, tuko na madeputy party leaders, tuko na SG na tuko na the only woman in the top hierarchy, Mama Gladys Nyasuna Wanga. Huyu mama lazima tumlinde, lazima tukae naye vizuri. Mimi nataka niseme Ali Hassan Joho wakati baba akiwa hai alikuwa naye ngangari, na sasa musiwe na dukuduku, musiwe na shaka. Ali Hassan Joho bado yuko imara, bado yuko sambamba, na kesho kutwa is going to deliver the Magarini together with Mung'aro na wale wabunge ambao tuko hapa na vile viti vingine vyote.
Kasipul tunachukua, tukienda kule kwa Wandayi tunachukua. Nataka niseme kaka yetu Junet Mohamed hapa alikuwa amemshikilia baba tangu hapa. Tuacheni fitina, tuacheni pang'ang'a, tushikane sako kwa bako kama wanachungwa, kwa sababu baba hakuwa na madharau, baba alikuwa na hekima, baba alipenda kila mtu. Na mimi nataka kusema Oburu Odinga unatosha, kwa sababu you have wisdom, uko na hekima, unaweza kubalance. Na baba alituacha katika kivuli. Kama alituacha katika kivuli, tutaangalia mpaka 2027 yale ambayo tulisema afanyike ndio tutayafuata. Kwa hivyo nataka niseme jamani, aliyepewa kapewa, na tushasema chungwa tumepewa, chama ni chungwa.
Asante Bishi.
Hiyo ndio rada, hakuna rada nyingine.
Asante sana, naomba tufupishe tafadhali, naomba tufupishe.
Haya haya. Kwanza niwashukuru sana viongozi wote walichaguliwa hivi juzi. Sisi kama wapwani twakuhakikishia Mheshimiwa Oburu Odinga tutakuunga mkono, tutasimama na wewe, tutasimama na Gladys Wanga ili chama kiende mbele. Pia vile vile niwashukuru sana viongozi wa chama cha Chungwa kwa kuchagua kuja kusherehekea miaka 20 hapa Pwani. Twasema asanteni sana, hii ni heshima kubwa mmetupa kama Pwani. Chama cha Chungwa kimejengwa na jeshi la baba kutoka sehemu tofauti tofauti. Kuna watu jeshi ambalo limetoka kule Turkana mpaka Kiunga mpaka Lungalunga. Chama cha Chungwa hakijajengwa sehemu moja, kimejengwa taifa zima, ni chama cha kitaifa. Kwa hivyo kila mahali ni mahali ambako Chungwa inatawala. Sisi kama wapwani hatujawahi kumwacha baba hata siku moja. Miaka 20 yote tumekuwa kwenye Chungwa, na kabla miaka 20 tulikuwa kwenye LDP, na kabla LDP tulikuwa Ford Kenya, chini ya uongozi, chini ya jemedari wetu ndugu Hassan Ali Joho. Kwa hivyo heshima kwake muhimu, na tunahakikisha kwamba tuko nyuma yake na tutakwenda mahali anatueleza, na tuko ndani ya Chungwa kuishi, hatutotoka. Baba ametuacha, nikimalizia, baba ametuacha katika broad-based government. Alituacha katika mkono wa broad-based, na bado tutakuwa hapo mpaka mahali tutafika mbele. Niwatakie kila laheri, Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante. Haya, Mheshimiwa Zamzam ndio mwisho wa Mombasa.
Asante sana, na mimi nichukue fursa hii kuweza kumtambua kinara wetu wa chama Baba Oburu Odinga. Niweze kusema tu sauti za wanachungwa leo zinasikika hapa, na baba alitupenda sisi sote kutoka kule Coast mpaka Nyanza mpaka Western mpaka kila mahali mpaka kina Masai na makabila mengine yote yako ndani ya ODM. Mimi nataka niwaambie, lazima ule umoja ambao baba aliuweka tusiweze kuuvunja. Na hapa ndani ya Pwani, ndugu yetu Hassan Ali Joho alimpenda sana baba Raila Amolo Odinga, alijitolelea sana, alikuwa shujaa kwa mkono wa kulia wa Raila Amolo Odinga. Na kama mama county kutoka ndani ya anga za Pwani, nataka niseme hivi, lazima Hassan Ali Joho aweze kuheshimika. Yule atakayemheshimu Hassan Joho na sisi tutamheshimu, ambaye atamchezea na sisi pia hatuna haja naye. Hiki chama ni chetu sisi sote, na lazima na sisi pia wa Pwani tuko tayari kukipeleka mbele chini ya mwavuli wa Hassan Ali Joho. Asanteni sana.
Asante, asante sana. Sasa nataka kualika seneta wa Taita Taveta, Seneta Mwaruma aje aseme kwa niaba ya Pwani pia. Na pia Kazungu kutoka Kilifi, Kaloleni na Ken Chonga, dakika mbili mbili.
ODM, ODM. Mimi ningependa kusema ya kwamba tumefurahia leo tunasherehekea miaka 20 ya chama cha ODM. Tumekuwa kwa hiki chama kwa sababu ya baba, na baba amekuwa baba wa ugatuzi. Sisi watu wa jamii ndogo hatukuwa tunaona maendeleo, lakini baada ya ugatuzi kuja kule Taita Taveta na pwani ya Kenya, Tunaona maendeleo. Ya pili ni kwamba kama unataka kufanya siasa ya pwani, basi mtu wa kwanza kutafuta ni Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho ndio ako na password ya siasa ya pwani. Wa pili, kama unataka kufanya siasa ya ODM pwani ya Kenya, usisahau kwenda kwa Abdulswamad Sharif Nassir, Deputy Party Leader wa chama cha ODM. Mimi kule Taita Taveta ndio kamanda wa chama cha ODM, nikiwa chairman wa branch ama wa county ya Taita Taveta.
Asante. Asante.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Asante Senator. Haya, Mheshimiwa Ken Chonga, dakika 2 Mheshimiwa, time.
Asante. Nikizingatia itifaki zote kama nilivyotambulishwa, naitwa Mheshimiwa Ken Chonga. Ukweli wa mambo ni kwamba ODM haiwezi kuandika historia yake bila kutaja Pwani. Hapa ni mahali ambapo kwamba ODM imekuwa na ufuasi mkubwa zaidi, na lazima tuseme ukweli, mgala muue, lakini haki yake mpe. Kama isingekuwa ni ushawishi wa mheshimiwa aliyekuwa gavana Ali Hassan Joho, Pwani isingekuwa imejitokeza vile imesimama. Na letu sisi wa Pwani, ombi letu ni moja: iwapo kwamba ODM itaenda kama chama 2027, tunataka Ali Hassan Joho awe pale. Iwapo kwamba kutakuwa na mazungumzo baina ya ODM na chama chochote kile ambacho kitakuwa, tunataka mazungumzo yale, Bwana Ali Hassan Joho aongoze kwa niaba ya ODM. Kwa hayo mengi, sote tusherehekee.
Asante. Malizia Mheshimiwa. Funga hii kitabu.
Party leader wetu na viongozi wote, sisi kama wanachungwa wa Pwani tunakuhakikishia kwamba tutasimama na wewe ili chama yetu iende mbele, lakini tunataka heshima kama wa Pwani. Sisi tumekuwa na baba yetu Raila Amolo Odinga, yeye alitupenda na sisi tumempenda. Alisacrifice kwetu na sisi tukasacrifice kwake. Tumesema ya kwamba chama kiko na structures, lazima structures zifuatwe. Si kila mtu kusimama kuongea yale anayoyataka. Lazima chama kiwe na structures, ni nani anaongea na tunataka nini. Si kila mtu akisimama sasa anasema yale ambayo anataka kuzungumza. Ni lazima party leadership iwe respected. Na hapa Pwani yule anayesema kuhusu mambo ya ODM si mwingine ni Ali Hassan Joho. Hapo hatoki.
Asante sana.
Asante sana, Mwenyezi Mungu atubariki.
Asante sana. Haya, naomba Wanjala aseme moja, tukimalizia na Nairobi Aladwa, then nitaita whip Madam Billy na kiongozi wa Senate Mheshimiwa Madzayo. Tunafunga mambo ya bunge hapo. Dakika 2 Mheshimiwa Sauti.
Haya, tusalimiane kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Salamu za Raila Odinga, nione kofia. Basi kwa majina, mimi ndio naitwa Raphael Bita Sauti Wanjala, mbunge wa Budalangi. Sisi ndio tuko mpakani kule. Wakati Museveni anasema anataka ocean, tumeogopa, tunafikiria anaweza anza na sisi. Kwa hivyo sisi kule watu wa Western tumeshikana pamoja. Mtu asifikirie vile baba ameenda eti sisi tutatoka ODM. Na sisi tumeshikana nyuma ya Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya na Mheshimiwa Osotsi kama deputy party leader, na tunaunga Mheshimiwa Edwin Sifuna kama secretary general. Hiyo ndio sehemu yetu ya Western Region. Asanteni.
Asante sana. Mheshimiwa Aladwa Omwera.
ODM oye! Nairobi oye! Nairobi oye! Wacha nione Nairobi, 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 Nairobi. Asante sana. Naitwa Mheshimiwa Aladwa nikiwa mwenyekiti wa chama cha ODM Nairobi.
Nataka kushukuru sana our party leader Dr. Oburu, na sisi tunaunga mkono yale yalipitishwa juzi na wale viongozi wote waliteuliwa katika chama chetu cha ODM. Nataka kushukuru sana wale mmechaguliwa wote. Nataka kusema asante pia kwa sababu Mheshimiwa Raila alikuwa mjumbe wa Nairobi, na sisi kama wana Nairobi tumehuzunika vile babu amesema lazima mkipanga mambo mkumbuke Nairobi. Mheshimiwa Raila alikuwa mbunge wa Nairobi. Nataka kukumbuka Mheshimiwa na Raila kitu moja. Mimi kwa maisha yangu sijaishikwa, nimeshikwa kwa sababu ya Raila, na nashukuru sana ile kitu alimfanyia moja ni kununulia mimi suti ambayo alinunulia, sitawahi kusahau kwa maisha yangu.
Asante.
Nataka kusema sisi kama wana ODM, Junet, nipe dakika moja Junet, Nairobi ni kubwa, 17 constituencies, 1 minute. Nataka kusema kama Nairobi tutasimama kwa ODM, na nataka mtutambue wale waliteswa, walishikwa wakati wa Raila, wakati tulikuwa tunapigania Kibera, tear gas, mtukumbuke, watu wote wakumbukwe na waoneshwe heshima. Asante, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Masito kutoka Kwale, dakika moja tu. Mheshimiwa, dakika moja.
Basi mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa viongozi wote wa chama cha Chungwa ambao wameweza kufika Mombasa kuja kusherehekea pamoja miaka 20 ya chama chetu cha Chungwa.
Please, 1 minute. Wewe ni leader.
Ndugu zangu wa Kenya, nataka kutoa nasaha moja kama mama. Mimi ninawaambia viongozi, tumeona tumepata kiongozi wetu wa chama Daktari Oburu. Umri wako baba, mahali ulipofika, ni wewe utukalishe pamoja, utupatie nasaha kama vile ambavyo baba alikuwa akitupatia nasaha. Hichi chama kitajengwa na mazungumzo, lakini hichi chama hatutarudi tena nyuma kwenda kwa maandamano. Sisi wa Kenya, sisi kina mama, hatutaki taifa la mchafuko. Raila aliangalia mbele akaona hii Kenya imemwaga damu ya kutosha. Ni wakati mwafaka kukaa kwenye meza na rais wa taifa hili Daktari William Ruto, na tuweze kupata taifa lenye utulivu.
Asante.
Nitashangaa pakubwa kuona vijana bado mnashabikia maandamano. Mwisho kabisa niseme sisi wa Pwani tunajua tumeingia katika serikali na Mheshimiwa Joho ndio atatuongoza katika hii Pwani.
Asante mheshimiwa, asante. Asante sana.
Washindwe, washindwe wenye kutaka maandamano.
Haya, tuwe na Mheshimiwa Millie Odhiambo.
Vijana eh! Vijana! Wamama eh! Wamama!